Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba wa Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, siku ya Februari 5 klabu ya soka ya Simba ilizindua jezi mpya ama makubaliano ambayo yameingia pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii katika kuitangaza Tanzania kwenye jezi za Simba katika michuano ya kimataifa kama jinsi ambavyo imeweza kutangazwa siku ya jana. Baada ya makubaliano hayo kuweza kuingiwa, vitu vingi vikawa vinadiskasiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa ambacho kiliweza kuonekana kuchukua headlines ni picha za utani ambazo zilikuwa zimepostiwa na ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, na mijadala mingi ndiyo ambapo imeweza kuanzia hapo baada ya Simba kuzindua mpango huu pamoja na wa kuvisit Tanzania kupitia jezi zao. Ofisa habari wa Simba Haji Manara aliposti pia jezi ya Yanga ikiandikwa visit Kidimbwi, kitu ambacho kimeweza kuleta mgogoro mkubwa. Na pia aliyewahi kuwa mwanasheria wa Yanga ameweka hadharani ama alizungumza baada ya kuhojiwa hivyo na kusema kwamba Yanga inatakiwa imshtaki ama iweze kumfungulia mashtaka ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kuhusiana na tabia yake hii ya kuitania Yanga na kuchafua brandi ya Yanga kutokana na aina hiyo ya post ambayo aliweza kuifanya siku ya jana, kitu ambacho Manara akaja na hoja nyingi sana juu ya hichi ambacho kiliweza kupostiwa na mwanasheria huyo wa zamani wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Manara ameandika zaidi ya posti 4 akielezea kuhusu na hichi ambacho kinaendelea katika swala hili la utani dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwenye postage yake ya kwanza, Manara aliandika, raha ya utani ni pande mbili, aikose shabaha mlengaji uilaumu Simba. Nakumbuka vyema ilikuwa ni katika mikutano ya kampeni za uchaguzi mkuu wa rais na wabunge pamoja na madiwani uliofanyika mwaka 2005, uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa hasa katika nafasi za udiwani na ubunge. Nikiwa kiongozi wa chama changu cha Mapinduzi mkoani Dar es Salaam, nilipaswa kuhakikisha mimi na wenzangu tunashinda kila jimbo na katika kila mkoa huu mkubwa zaidi Tanzania. Kama mjuavyo ninavyopenda ushindani, sikukubali kuona tunapoteza kiti chochote katika mkoa huu niliozaliwa na kukulia, aliliyopelekea wapinzani wangu wanione mtu wa hovyo, mkorofi, na ilifikia hadi katika baadhi ya majimbo na kata kunitusi kwa aina ya kashfa na karaha mbalimbali. Kisha akaendelea na kuzungumza kwamba alichogundua washabiki wengi sio wote wa Yanga wana hasira kubwa na yeye, yani Haji Manara, labda pengine kuliko mtu yoyote wa Simba. Sababu kubwa ni mimi kuwaambia ukweli na kuwatania kwa kiwango kile wanachonitania Simba ambayo ndio bingwa wa nchi hii. Huko nyuma ilinijengea dhana potofu kuwa Yanga ni timu ya serikali kisa kujiita timu ya wananchi, kwa maana haigusiki. Yani hadi baadhi ya viongozi waliamini hivyo kwa matendo na maneno yao. Yenyewe ilikuwa na haki ya kuwatania Simba hadi utani mbaya kabisa, lakini kwao wao walikuwa haigusiki, na hata baadhi watu wengine hawakuamini kama ingewezekana Simba kuja kuitania Yanga kwa staili hii. Miaka 6 nyuma, wakati nachukua nafasi hii ndani ya Simba, nilimwambia rais wa Simba wa wakati huo Evans Aveva, moja ya kazi kubwa nitakayoshirikiana na uongozi ni kuibrand hii club, lakini kuondoa dhana potofu eti Yanga ni klabu ya serikali. The joy of joking is two-sided. If it lacks target, the gossiper blames the lion. Utani ama raha ya utani ni ya pande mbili, lakini ikikosa target anayekuja kulaumiwa ni Simba. I remember well in the meeting na akaelezea, yani alikuwa hapa anafafanua postage yake hii katika lugha ya Kiingereza. Ndivyo jinsi ambavyo Manara aliweza kuandika kwenye postage yake ya kwanza. Lakini tukiachana na postage yake hiyo, Manara pia akaja akaandika na kuendelea. Nilitakiwa kufungiwa na TFF kisa niliwahi kusema huko nyuma kwamba TFF ya zamani ilikuwa inaibeba utopolo, akitoa tafsiri yake potofu ya kutaka kuwalaumu viongozi wa sasa wa shirikisho. Akaandika, nifunguliwe mashtaka ya jinai kwa makosa ya money laundry, kisha nilipeleka faini niliyopigwa na TFF kwa njia ya cash. Uduni wake na kujua mambo, alijua nimetenda jinai na akatamani kuniona gerezani. Akatangaza mambo kadhaa mabaya juu yangu redioni, huku akijaribu hata Na redio na watangazaji wa pale. Good luck kashindwa kifo cha mende. Mungu akanipa subira ya kutomjibu na nilifanya hivyo nikiamini katika principles zangu na zile usitoe kiki kwa watu waliofeli maisha. Leo tena kaibuka na lingine la kukereka na Visit Kidimbwi, huku siku za nyuma alisikika akisema walichofanya katika jarida la Utopolo lililopo mbele ni watani wa mpira wa kawaida, na akajaribu kuwatetea mno wahamasishaji wenzie wakuu wa Utopolo ambao waliposti kwa nguvu mitandaoni na kuendeleza jadi ya utani wetu. Ajabu leo kataka tena nipelekwe mahakamani kisa utani huo aliyotetea huyu muuza sumu kwa kutumia neno Visit Kidimbwi. Completely ni mtu mchawi pekee anayeombea wenzie kutwa na mabaya. Mtu wa aina hiyo sio ajabu kukuendea kwa waganga wake waliomfanya ashindwe kukuroga ufe. Ipo hivi, ukiona mtu kashindwa kufanya kazi Azam FC mahali kusipo na siasa zetu au kutaka kuwa director wa ufundi wa taasisi kubwa ya soka nchini ili hali hajawahi kufundisha hata kombaini ya kijiji cha kwao kwenye mabibo, jua hilo ni tatizo. Eti nasikia kashtaki kule kwa kumfukuza kazi. Yaani Karia na Kidao wampe ukurugenzi wa ufundi wa soka la nchi hii, kiazi cha nchi gani hiki? Najua aliuomba ukatibu pale Utopolo wakamkataa, na najua hivi sasa anautaka ubumbuli pale baada ya Hassan kufungiwa, hivyo lazima aonekane anapambana na Bugatti ili njaa ipungue. Sijali atapata followers wangapi wapya kwa hii kiki niliyompa leo, lakini ajue ukimya wangu ulitokana na kuwaheshimu wadau. Manara hakuishia hapo, kisha akaendelea hivi: nyie watu wa Utopolo, kila mara mnaniondolea utu wangu na kunidhalilisha mara kadhaa kwa dhihaka za kipumbavu. Mbona mimi sijawahi kupanic au mimi sina roho? Picha ya jezi yenu kuwekwa Visit Kidimbwi, mmeamua kuniandikia makala za kila aina na kunitishia kila aina ya kesi. Tena nyie mnakwenda personal zaidi na hakuna anayelalamika wala kutoa mapovu. Stress za mafanikio ya Simba zinawafanya muone utani, mnastahili kututania nyie tu. Mnaniweka midoli kila mara uwanjani na kunitusi, ila waandishi wenu uchwara wapo kimya, lakini Visit Kidimbwi mnaona brand yenu imechezewa. Kwani mimi sina brand au haki ya utani wa jadi iwe kwenu tu, ila ikiwa kwetu na kwangu ni mwao? Lini nilishawahi kumtania mtu binafsi kwa kumuedit alivyo? Sasa nawaambia, tangulieni na hao mawakili wenu, kisha chombo kitakachotafsiri sheria kitatuambia tafsiri ya utani wa jadi ni ipi na nani kati yangu na yenu aliyeathirika na hii kitu. Na msisahau kuna lile jarida lenu mtalikuta lipo mahakamani tayari. Ulikuwa ni ujumbe wa mwisho wa Haji Sunday Manara akiambatanisha picha zote za vituko ambazo amewahi kuchorwa na mashabiki wa Yanga, wengine mashabiki tu ambao waliamua kumchora Haji Manara akiwa amevaa gauni, Manara akiwa ameolewa na Morrison, lakini pia Manara akiwa amekatwa kama tikiti maji. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yametrend, mambo yamejiri baada ya picha ile ya Visit Kidimbwi ambayo Haji Sunday Manara aliweza kuipost kwenye ukurasa wake wa Facebook pamoja na Instagram. Na so far ndo kiki hizi ambazo zinaendelea mitandaoni, na Manara amefunguka kwenye makala hizo tatu ambazo ni ndefu sana na nimeamua kukusomea kama zilivyo. So far hatujui pengine definition ya utani wa jadi ni ipi na ni mipaka gani ambayo inatakiwa kuwekwa. Tumekuwa tukiona swala kwa mfano la Clatous Chama lilitrend sana, akiposti Hassan Bumbuli, akipost Antonio Nugaz, Chama akiwa amevaa jezi za Yanga, lakini pia wengi walienda mbali zaidi na kuposti jezi ya Simba ambayo ni ya namba 17 ya Chama Clatous. Kisha baadaye stori zote zile zilikuwa kama vile hazijaweza kutimia na mambo yakaweza kuendelea kama ilivyokuwa kawaida. Lakini sasa imekuja ili swala tena la Visit Tanzania na Visit Kidimbwi, kitu ambacho kimeweza kuibua hasira mpya za mashabiki wa Yanga kutokana na aina ya brand ambayo imeweza kufanyika kwa upande wa Simba, lakini pia brand hiyo hiyo ya upande wa Simba ikaweza kuwakejeli watani zao ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Ndivyo jinsi mambo yalivyo, lakini mimi sijui uhalali uko wapi. Sijui kama ni halali kwa Manara kufanya hivyo ama sijui kama sio halali Manara kuweza kufanya hivyo. Pengine wewe mshabiki wa soka utakuwa una ethics ama unafahamu chochote kuhusiana na haya ambayo yameweza kutokea, na nita demand ama nitakuomba uniachie comment yako, unielezee na wewe mawazo yako. Tumeyasikia mawazo ya Manara akizungumza.
Kwa kirefu kwa machungu na yakieleza jinsi ambavyo amekuwa akidhalilishwa na mashabiki wa Yanga ambao yeye anawaita utopolo, lakini pia baadhi ya picha ambazo ameweza kuziposti akionekana kama mwanamke akivalishwa sura mbalimbali na mashabiki wa Yanga, wengine mashabiki ambao sio wa Yanga lakini wanamchukia tu yeye personally Haji Manara, na imekuwa ni changamoto kwake. Wewe unahisi ni sahihi huu utani wa design hii kuendelea ama ifike mahala mambo haya yaweze kukoma?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.